Zinaweza kusaidia industry kama unatengeneza pesa through it, lakini if it doesn't make money, then it's nothing.
Yeah.
It doesn't help, kwa sababu you make a beef and you do gig, mnafanya battle, and then you do it together, badala ya watu unaoachia, and then you make money.
Yeah. Yeah.
But kama hamfanyi pamoja, beef, the real beef inakuwa beef for real, that's nothing, it doesn't help tena, inaharibu vitu, na watu wakiwa wanaiendeleza kuforce na kupush,
Yeah. Yeah.
inakuwa ni mbaya zaidi. It doesn't look good kabisa.
Yeah. Talking about that, let me also ask you, since you're an icon in this industry, Alikiba, nataka kukuuliza, because even in this country, tumeona sana there are a lot of people wanafanya kiki after kiki. Nataka pia kujua on the same, kama kiki inasaidia kweli also in the industry? According in your opinion, by the way.
According to my opinion, it's something mtu ambaye ameamua kujibrand katika muziki wake, ameingia nayo.
Yeah.
I think when you start from the beginning, you need to brand yourself. So unapojipresent kwa watu wajue wewe unakuja kama nani. Unataka watu wakuongelee kwenye mitandao, unataka uwe respected, unataka uonekane mtu gani. So to me hizo mambo hazikuwa before, wala social media has never been there wakati naanza mimi muziki.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Nilikuja nikakuta vitu watu wakaanza ku modelize vitu, watu wana create stuff, contents na vitu vingine, wengine wana create kicks na nini. Inatokea tu, yani mtu anapeleka mziki wake anapitishia hapo hapo biashara yake.
Yeah.
I think it's a marketing, hakuna kitu kingine. Mimi mziki wangu unajiuza wenyewe, kazi zangu zinajiuza zenyewe na yani zinakuwa kiki tu zenyewe, nikifanya watu wanapenda.
Yeah. Yeah.
So I don't blame them, I don't blame myself.
Yeah.
This is the way I do.
Yeah.
If not, that's the way they do.
Yeah. Mm-hmm.
Everyone has to do his own business. Na wacha wafanye, mimi nifanye ya kwangu. What do you think?
Yeah. It is very very true. Watu wanafanya vitu zao, pia unafanya vitu zako, si ndio?
Yes.
But mimi Kiba, as a fan of yours, na kama mimi ni fan wako, sometimes tunataka sana kuku, what do you call it? Kukucollidisha na hata nitumie the word collide. Kukucollidisha na wasanii wenzako. Sijui kama wewe as the artist una feeling the need kukosana na ule msanii mwingine kwa sababu mafans wanataka mkosane.
Yani kukosana ni jambo la kawaida.
Mm-hmm.
Kukosana as humanly, that's normal. But unavyo exaggerate na kuonesha, kuencourage wengine wachukie wengine na nini, kwa sababu mimi niko na fans wangu
Yeah, it's true.
na pia wewe uko na fans wako, lakini unaendelea ku exaggerate hiyo issue inakuwa kidogo na inaweza ikaleta athari baadaye. Lakini kiukweli I don't follow those things. I don't follow those things. Me, I'm doing my thing. Na siwezi kukaa nikagombana na msanii mwenzangu kwa sababu ya nini?
Yeah.
Because kuna msanii ananisaidia.
Yeah.
Kuna msanii ananisaidia kutunga muziki wangu, kuna msanii anaye wanaonisupport na support 100%, even hata wasio ni support, I do support them 100% lovely, yani kabisa kwa mapenzi yote.
Yeah.
So siko tayari kuendeleza beef na mtu ambayo beef sio ya biashara, beef ambayo haisaidii chochote, haisaidiki na chochote.
Mm-hmm.
Mimi nimeamua kuwa karibu na fans, kufanya mziki wangu wa enjoy na waweze kufika. Sio tu kuweza kufika, umeshafika, lakini pia uniingizie mimi pesa na niweze kuendeleza. Yes, hivyo tu. It's a business.
Yeah.
Yes.
The business. Na nataka kujua kama Kiba uliona kuna meme fulani ilikuwa ina trend most recently.
Yes.
Ilikuwa inaonyesha Nigerian artists ni kama wanashikana, wanainuana, and then Tanzanian artists Everybody is on their own and they are falling. Uliona hiyo meme?
Sijaona, lakini it makes sense, it makes sense, ni kweli na I've seen it. I've been in Nigeria. Nikaona kwamba they speak one language. Yeah, kila msanii,